Baba Levo anasema kwamba ameamua kubadili jina lake na kwa sasa hata kwenye mambo yake ya kugombea ubunge huko hatotumia jina lake la kuzaliwa la Clayton Revocatus Chipando, badala yake atatumia Baba Levo, na ameapa kwa mwanasheria kubadili majina hayo. So ameshare kwenye page yake ya Instagram akiandika kwamba naitwa Clayton Revocatus Chipando, lakini leo nimekula kiapo kwa mwanasheria ili niweze kulitumia jina la Baba Levo kama jina langu rasmi. Kama huna D2 huwezi kuelewa kwa nini nimeamua kutumia Baba Levo kwenye makaratasi ya kupigia kura. So nafikiri anachokisema ni kwamba unajua raia wengi wanamjua kwa jina la Baba Levo. So maybe nafikiri inaweza kawa hivyo kwamba anaamini inaweza kumsaidia watu wasije wakachanganya mafaili wakaona Clayton washindwe kujua ni Baba Levo. So jina la Baba Levo limekuwa kubwa, ili la Clayton sidhani kama kuna wengi wanalifahamu, na ndio maana anasema kwamba ameamua kubadili jina lake rasmi, na sasa kwenye makaratasi ya kura pia atatumia jina hilo hilo la Baba Levo. So huyu mmoja amekuja comments nyingi sana, nitakusomea chache. Huyu mwingine ameandika mpiga kura anafika anasema hamjui Chipando, kumbe ndo Baba Levo. Ndio hicho ninachokisema. Mwingine ameandika umetoka kula Big Bomb nini? Mwingine kaandika bora jina la Barton Mwijaku kichwa mviringo linasomeka. Mwingine kaandika kumbe wewe ni Chipando, sasa kwa nini unatusumbua? Kazi za bunge kwanza. Mwingine kaandika unataka watu wasichanganyikiwe kwenye vote box. So ndio hivyo, hataki kuwavuruga raia wanaoenda kumpigia kura kama ikitokea amefanikiwa kupita kwenye mlolongo wa wajumbe. Nafikiri pia hata kwa wajumbe sijui wanapigaje kura, hali sijui iko hivyo ama vinginevyo. So yeah, vile Baba Levo kwa sasa anatumia jina hilo kama jina rasmi kwenye mambo yake yote ama huko kugombea ubunge, kwenye madocuments na sehemu nyingine, sio jina lake lile la halisi ambalo amezaliwa nalo, hapana. Atakuwa akitumia Baba Levo. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813.